Ni mwezi wa kurudisha moyo wako kwa Mungu.
It's the month of restoring back your
Amen.
Ni mwezi wa kuusukuma moyo wako uende kwa Mungu.
heart to God. It's the month of pushing your heart to go to
Yes.
Ni mwezi wa kuchukua moyo wako kokote kule na kurudisha kwa mikononi mwa Mungu wako.
God. It's the month of taking your heart from anywhere and restore it back to the hands of your God.
Amen.
Maisha ya mwanadamu
Life of a human being,
yanabebwa na moyo wake.
they are carried with your heart.
Nirudie tena.
Let me repeat.
Maisha ya binadamu yote, maisha ya binadamu yote yana switch ya maisha ya mwanadamu yoyote iko ndani ya moyo wake.
Life of human being, the whole of it, the switch of life of any human being is in their heart.
Ndio center ya ushindi wako.
It's a center of your victory.
Ndio center.
It is a center.
Sijui Kiingereza Kiswahili tunasemaje? Kituo. Ha? Kitovu.
It's a hub
Hallelujah. Ya uchumi wako.
of the economy.
Center.
It's a center.
Kitovu cha kushinda kwako.
It's a hub of your victory.
Kitovu cha ushindi wako wote.
It's a hub of your victory.
Kitovu cha moyo wako au ndani ya moyo wako ndio kitovu cha maisha yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
It's a hub of your heart. Or in your heart. It is a hub of the whole life from the beginning to the end.
Magari ya kisasa
Modern cars,
yana kitu kinaitwa control box.
they have something is called control box.
Acha zile za zamani.
Leave aside those, the modern ones.
Ya kisasa control box ndio ubongo wa gari,
A control box, it is the brain of the car.
ndio system yote ya gari.
In the system of the car.
Pakipigwa hapo, gari yote imepigwa.
If you strike it there, the whole car is made.
Na shetani anajua control box ya maisha yako yawe na ushindi au kushindwa iko kwenye moyo.
And devil, he knows the control box of your life for them to have victory or defeat is in your heart.
Na shetani anauwinda moyo.
And devil, he is hunting the heart.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Na wiki hii inapoanza, maisha ya watu wengi mtaanza kuona matokeo hamjawahi kuyaona kwenye maisha yenu.
And this week as we start, lives of many people, you start to see results that you've never seen in your life.
Mtaanza kuona ushindi hamjawahi kuona kwenye maisha yenu.
You start to see victory that you've never seen in your life.
Amen. Utaanza kuona tabia yako inabadilika.
You start to see your behavior is changing.
Yes.
Hallelujah.
Muulize jirani yako, moyo wako uko wapi?
Ask your neighbor, where is your heart?
Mwangalie usoni, mwambie moyo wako uko wapi?
Where is your heart?
Mwambie moyo wako uko wapi?
A heart, your heart is where it is.
Unajua moyo unaweza kama umekaa hapo ulipo, lakini moyo wako uko kwa mchumba wako amekaa kule.
You know a heart, you might be sitting where you are sitting, but your heart is to your fiancé who is sitting at the back of the building.
Hello.
Hello.
Moyo unaweza kukaa kanisani au ibadani na tunakuona upo, lakini kumbe haupo.
Heart might be at church or in the service. People may see you there, but you're not there.
Moyo ndio center ya maisha yako.
A heart is the hub of your life.
Tunakuona upo lakini haupo.
We see you, but you are not there.
Kinachokufanya uwepo ni moyo wako, sio mwili wako.
What makes you to be around, it is your heart. It's not your body. Hallelujah.
Kinachokufanya uwe mbele za Mungu sio mwili wako.
What makes you be before God is not your flesh.
Unaweza ukanyosha mikono na tunaomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni, lakini hauko mbinguni.
You might stretch out your hand and we pray our Lord's Prayer, but you are not in heaven.
Moyo wako unatembea tembea duniani na huku tunakuona umenyosha mikono.
Your heart is moving around while you are lifting up your hands.
Mungu haangalii mikono, haangalii mwili wako, haangalii magoti uliyopiga, anaangalia moyo wako.
God is not looking at your hands. He's looking at your body. Looking at your knees that you are kneeling down. He's looking at your heart.
Amen.